Na mtazamaji, Ruto afichua alichosema CJ Martha Koome wakati wa mkutano naye Ikulu, afichua uamuzi mzito wa Koome hadharani. Leo Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto aliandamana na baadhi ya timu ya muungano wa Kenya Kwanza Alliance hadi kaunti ya Meru kwa ajili ya kuanzisha miradi kadhaa siku chache tu baada ya kukutana na idara ya mahakama ili kukumbatia utawala bora kati ya mihimili mitatu ya serikali. Wakati wa hotuba yake, mkuu wa nchi aliacha umati mkubwa wa watu katika kicheko baada ya kusema kuwa Jaji Mkuu Madam Martha Koome alifanya uamuzi wake mwenyewe bila kuitikia vitisho na vitisho kutoka kwa timu ya muungano ya Azimio One Kenya Alliance ambao walifurahia kuona mabishano kati ya mtendaji na mahakama. Alifichua kuwa Mheshimiwa Martha Koome ana tabia ya kujiamini na ndio maana ameweza kudhibiti mahakama na kuboresha mfumo wa sheria. Aliweka wazi kuwa mambo yanapaswa kubadilika. Aliwataka viongozi wote kukumbatia umoja na kupata mapambano hadi ngazi ya juu ya biashara ili waweze kukumbatia mapato makubwa ya kubadilisha maisha ya watu. Alisema wataendelea kuwaunganisha wafuasi wao ili kupigania nchi na mageuzi ya uongozi bora, na ndio maana vuguvugu lao la demokrasia litajikita katika maeneo yote ya nchi. Aliweka wazi kuwa serikali ya muungano ya Kenya Kwanza itafanya kazi kuelekea ustawi wa demokrasia. Je, unaamini kauli hiyo au vipi? Na kuachia uwanja wa comment section ili kunijuza maoni yako, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.